Chanda, KTN.
Kwingineko, mtazamaji, baadhi ya wazee wa baraza la Njuri Ncheke wamejitenga na muungano wa Gema uliobuniwa hivi majuzi, wakisema kuwa lengo la muungano huo sio kuunganisha jamii bali ni kisiasa. Wakizungumza katika madhabahu ya Njuri Ncheke eneo la Nchiru, kaunti ya Meru, wazee hao wamewakashifu baadhi ya viongozi wao waliohudhuria mkutano wa Gema kwa kufanya hivyo bila kushauriana na wazee wa jamii ya Meru. Wameonya waliohudhuria mkutano huo kuhusu madhara ya matendo yao na kuahidi kufanya kazi na serikali iliyo mamlakani.
Ni ombi letu kama wazee wa Njuri Ncheke, kuna wazee, tuko na wazee wale ambao wanajua Gema ni nini. Na unajua wakati mtu anasema Gema iwe party, anaharibu maana ya Gema na msimamo wa Gema tangu wa enzi za babu zetu, kwa sababu Gema ilikuwa kitu ya kutuleta pamoja na kuongea, lakini haikuwa chama cha siasa.
Yale maneno ya Gema, sisi tunajua ya kwamba Gema ilianza zamani, na ile maneno ilikuwa Nairobi, sisi hatuko na hatukuitwa, hatukuhusishwa, tulibaki kwetu sababu we are not part of the political party ya Gema. Sisi tuko kwa Njuri, na wazee wa Njuri ni watu wanaheshimika, na yale maneno yanatoka kwa mdomo ya mzee wa Njuri ni ile maneno inaweza fuatiliwa, ni ile maneno iko na heshima, ni ile maneno ya kuheshimu viongozi wote.
Kuna watu wameingia, watu wachache matapeli, kutapeli wa Kikuyu, Waembu, Wameru na Wakamba. Na muomba wananchi, hao ni waizi wa pesa yenu.
Mwakilishi wa kike kaunti ya Busia Catherine Omanyo akiwa na mwakilishi wadi wa Bukhayo Magharibi Peter Talam.